Na jamaa unaishi nayo ndani. Unapoishi nayo sasa, ule jamaa anaishi na mamlaka ya giza. Kwa hiyo na umeingizwa kwenye giza bila kujua. Na huwa unakuta mtu mwingine anapoteza hela au vitu vinaondoka tu bila sababu, au unakosa amani, unapoteza amani, alafu unakuwa amani yako ni kama vile inaotea. Yaani amani yako haidumu. Unapambana kupata amani lakini hakuna. Unang'ang'ania amani tu. Unakwazwa tu. Unasema jamani kuna nini? Jamaa anaishi ndani yako. Sema unamuoa. Unamuoa kwa jina la Yesu. Sasa unapokesha huwa afanye kazi na wewe. Anaharibikiwa. Kwa anajua leo ukienda kanisa leo kwenda kukesha. Na ukesha leo siku moja, leo mambo yao yaendi. Kwa watakuwa wanakuletea usingizi kwa gharama yote na kuletea kila aina ya visingizio. Bwana, iko hivi bwana, ukienda leo unachoka sana. Oh, kuna baridi utapata pneumonia. Oh bwana, huko kuna majambazi, kuna tatu mzuka, watakukamata njiani. Bwana ukipita njiani saa hizi watakupiga mapanga. Yani watakuletea kila aina ya hofu na utasema ni kweli, ni tatu mzuka wapo. Na wale majamaa anapigaga mapanga, siendi kupigwa mapanga. Mungu unanijua, unajua udhaifu wangu. Rima sasa Mungu wangu. Ameshakuweza. Ameshakuweza. Ameshaambia tunaye mtu wetu leo usiku tunamtokea tunaendelea na kazi yetu. Kwa nini ukija kukesha siku hiyo, sikiliza, wamepata hasara miezi mitatu. Maana mkesha moja natengeneza maombi ya siku 21. Mkesha moja natengeneza maombi ya siku 21. Mkesha moja. Mtu aliyekesha kabisa na kuitoa kabisa mkesha moja, yani inatengeneza maombi ya siku 21. Kufunga umeandikwa mara tatu kwenye Biblia. Kufunga mara tatu. Haikesha mara 17. Sasa wengi ni kweli tunafunga lakini hatukeshi. Ibilisi haogopi kufunga. Na anakula. Anakula hali yake na yeye halaki. Halaki. Usimtishie hapo. Unaweza kufunga akakukanyagia tu. Kufunga ni sehemu ya maombi lakini sio original. Original ni kukesha. Nikueleze leo kweli. Huo ufunguo inaitwa original. Hakuna ibilisi hawezi kusogelea ufunguo wako. Sababu tayari una uwezo wa kusimamia nguvu za giza 100%. Na unaweza kusimamia ufalme wa giza 100% na hawafurukuti kwako kwa sababu unakesha. Mtu anayekwepaga na ameokoka kukesha, huwa ndio wale wanakuja kukaa kwenye drip wiki tatu koma, wiki tatu, wiki nne, unalipia mkesha wote ambao hujaja kanisani. Kila siku imeandikwa, huyu akija siku fulani inaandikwa. Leo siku fulani inaandikwa ili asiende jana, mpeni koma wiki tatu au mwezi. Unakaa tu na drip hospitalini. Tin tin unaangalia kwa yako tin tin tin, unalipia. Usinikasirikie na wapenda. Utalipizwa hapa. Kama hujapata nafasi ya kulipizwa, unaenda jehanamu. Maana ulikuwa kwanza huna hata lolote wewe. Maana inaitwa ufunguo unaopita kila mahali. Yaani ukishindwa na ufunguo, ufunguo ni wa kimamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Ibilisi anajua kabisa ukikesha katika ulimwengu wa roho hakusogelei ovyo ovyo. Na kuna vitu vyako hataviona. Na kuna baraka zako hataviona. Huo mwanadamu anatembea na nguvu za giza, anaiba nguvu za giza 98%. Yaani nguvu za giza inakaa kwako 98%. Mwanadamu yoyote anaishi chini ya mbingu. Huo wanyama anabeba nguvu za giza 2% tu. Kwa hiyo shetani anajua mwanadamu ndio sehemu yake ya utendaji wa kazi 98%. Sasa hebu niambie, hiyo nguvu ya giza 98% itaisha lini? Tuongea ukweli leo. Mnalala? Amen. Ile 98% unabeba nguvu za giza itaisha lini? Nakuta sengine mtu malipo hayaondoki. Unakemea leo, kesho hapo. Kesho kutwa hapo. Kwa nini? Unabeba 98% wapo. Na wanakuzuia. Amekaa sio amejibanza sio hapa. Kama amejibanza hapa, au unasikia sengine uchomi hapa. Nasikia vichomi. Hii wanakuambia tumo. Uko huko ndani. Wanakupiga ndio kama unasikia mishale, nasikia mokuuma, au nasikia sio inauma hapa, sio nasikia visigino. Wapo kwenye mwili wako wanaishi. Au unasikia tumbo linacheza kama vile kuna mtoto nini? Jamaa wapo, nakwambia tupogo. Sema nakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Sema nafunga wa mlango. Sema nafunga wa mlango. Lakini ukikesha huwa inapungua 60%. Ikikesha tena unafungua, wanapungua, wanapungua. Sikilize, unapaa ufunguo sasa wa kufungua baraka zako usiku. Ukiingia kwenye maombi ya saa 8, sema Baba, katika jina la Yesu, mbingu inasema naam, huyo huwa anakesha. Alafu mwili inakuwa ikusumbui tena kwenye masuala ya kuomba.
Unakuwa unaweza ukaamka saa 8 saa 9 ukaomba bila hata shida na huna shida, maana mwili unakuwa ikusumi kwa sababu unakuwa umeweka sense, sio mpaka uweke si nani alarm kwenye simu. Maana wale wanaoweka alarm kwenye simu maana yake bado ni watoto kiroho. Usinikasirikie, mimi nawapenda. Utakwambia usiweke alarm. Lakini unakuta mtu ameweka alarm, lakini alarm inaita baada ya amelala tu. Chuli chuli chuli. Chuli chuli ikiona amepiga sana chuli chuli anaamka simu bana. Afu kabisa. Sasa nimeshabobea humo. Usikizio. Lakini kabisa nimeweka alarm, sijui hata roho gani imenizuia. Aogope alarm ya simu. Anaogopa alarm ya hapa. Alarm ya mwilini iwepo ndani yako. Kwamba mwili na sensa kwamba wake na sensa ya Roho Mtakatifu kwamba tayari ni saa kuomba chini. Mimi kuna siku nimekesha mpaka saa 9. Alafu nikapumzika saa 10. Nikamwambia Roho Mtakatifu nataka niamke saa 11 kwa ajili ya kufungua malango. Nilifika saa 10 na dakika 48 nikaamshwa. Sasa nikasema si bado kidogo. Nikaambiwa amka, ndio muda hiyo. Nikaletewa joto kali kwenye mwili. Nikaamka nikasema si nisamee Roho Mtakatifu nisije kabisa na wewe. Nikaingia kuomba. Ile muda unaamshwa kabla. Hapo unacho kabisa mwili wako ina agano na sensi ya Roho Mtakatifu. Mimi sikia alama simu hata siku moja. Sababu najua siamshwi na simu, naamshwa na Roho Mtakatifu. Sababu niko naye, natembea naye, naishi naye. Sema amina. Ungekuta nao ungepiga mpaka saa 3 ya mchana. Kipiga usingizi vizuri. Unazamaga, maana kuna watu wanazamaga kweli kulala. Unakuta mtu amezama, unambeba mpaka huko unamweka hapa analala tu. Na watu wanapenda watu wa namna hiyo sana. Maana wale wamevuviwa nguvu ya usingizi. Wale huwa ni wale wanakaliwa usiku, wanakuwa vigoda, unaamka asubuhi unaumwa kiuno, unauma si hapa, mara si unaumwa viungo vyote, umekaliwa kama kigoda usiku. Mimi mahali ambayo nimejifunza ambayo wachawi wanakalia watu, Dodoma nimeenda. Kuna mtumishi mmoja alituita kwenye kanisa lake. Nilipofika siku mara kwanza, nikamwambia yule bwana, wewe unakaliwa na mtoto wako usiku. Yule mtumishi aliyeniita, yule mchungaji. Akaniambia mimi nimeokoka eti. Nikamwambia ibilisi haogopi kuokoka. Ukeshagi wewe. Wewe ukeshagi. Kwani kesha kazi gani? Yesu amemaliza pale msalabani. Nikamwambia kumbe wewe ni kipofu wewe, shauri yako. Sasa utaona usiku leo. Sasa tukapewa chumba eneo la kanisani. Tukawa tunaomba. Tunaomba siku ya kwanza. Wakatua kwenye bati. Walipotua, walipokutana na moto wakarudi. Waliporudi sasa tukaomba. Sasa nikaomba siku ya kwanza, maana alitubishia alafu akawa kinyume na sisi. Maana ni mtoto mdogo. Nikamwambia mtoto wako mdogo huwa mnatolewa nje wote. Na mtoto wake mdogo wa miaka mingapi? Wa mwaka 1.5. Mtoto maskini kimekomaa, kitoto kinatembea hivyo. Kumbe anakaliwaga kama kigoda. Wacheni washenzi kwenu. Sasa nikamwambia Mungu, naomba udhihirisho. Naomba udhihirisho ili ndugu ambaye ametuita aone kwamba hatusemi Mungu. Kweli tukaomba. Usiku saa 9 akashtukia kuna mtu anamkalia. Alafu mwanamke mmoja mnene ana makalio yako hapa. Sasa akasema kwa jina la Yesu natoka, kwa jina la Yesu, kwa jina. Hakuna. Alipambana, alipambana mpaka baadaye akamwangusha, akasema nani amekuzindua wewe mjinga? Piga kofi wako na mtoto wake. Wacha wakakimbia. Akaamka kweli, alikuwa nje. Alikuwa nje. Alikuwa anakaliwa na mtoto wake. Akaja akatuamsha. Jamani, nimejua, nimeamini. Kumbe wazee walikuwa wananikaliaga. Kumbe ndio maana amkaga na uwa kila mara, alafu na hasira. Alafu na uchungu kila siku. Alafu na mambo mabaya kila siku, na wazo mabaya kila siku. Hasa akasema, nafanyaje? Nikamwambia ingia kuomba. Akaingia kanisa na alikesha siku 7. Kesho yule mama ambaye alikuwa anakalia alikuwa mshirika wake. Alikuwa mshirika wake. Akaja amwangalie mchungaji macho. Maana nimwambia yule mama ni mchawi. Akasema, yule ni mchawi kabisa. Nikamwambia yule ni mchawi. Akasema wewe hujaona. Huyu mama ni mzuri sana. Nikamwambia yule ni mchawi tena aliyebobea. Unajua jamani, wachawi huwezi kuwajua, wanajipendekeza. Samani, wanajipendekeza, ni watoaji, wanatoa kila kitu, wachawi kabisa. Usipokuwa macho ya rohoni unaweza ukawaiua. Lakini mimi huwa siangalii utoaji, naangalia moyo. Naangalia moyo. Huyu yuko na nani? Na anayemtuma. Sema amina. Kama ni Mungu anamtuma, asante Yesu kwa kumtuma mwanangu kwa kuletea sadaka. Sema amina. Haleluya. Yule bwana tuliomba, wale wamama wakaja wakajidhihirisha.
Baada ya maombi makubwa, walipojidhihirisha walikuwa na mwanajeshi mmoja mbaba ndiye alikuwa mkuu wao. Lakini baadaye sasa akajidhihirisha, akaleta silaha kanisani, akasema Mungu wako ni Mungu wa kweli, tulipata ajali, tulipigwa siku 14, mapigo yetu si ya kawaida, tunaleta ng'ombe ya msamaha. Nikamwambia hataki ng'ombe, leteni silaha hapa. Bwana asifiwe. Ile kanisa tukahakikisha limesafishwa. Wachawi walikuwa 14, tuliwakamata watu wengine wakakimbia, lakini wengine wakaleta silaha kanisani. Yule bwana alilia machozi. Lakini alipoona nguvu tuliona akasema huyu jamaa atakuja kutuondolea kanisa letu, tuwatenge maana kwa atatuharibia kanisa. Ipi nzuri leo? Ukae na wachawi tu, alafu ujiliwaze.